Ninajua ya kwamba watu wamefikiwa na, yani uimbi tu kwa sababu unaimba. Yani sijui kama unaelewa vile mimi naelewa, nyimbo kama hizo zinakusaidia hata kutaka kutafuta mahali mapepo yako. Bwana asifiwe. Naomba tukapate kufungua Biblia zetu. Kitabu ya Timotheo wa kwanza 6 verse 12. Alafu tutasoma Revelation 12:1 and to 4. Nitasoma. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Revelation chapter 12, Ufunuo 12 kuanzia mstari Ufunuo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Tasoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali na utungu na kuumwa katika kuzaa. Mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule njoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azahapo amle mtoto wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako. Sante kwa sababu ya kila moyo ambao unatulia ili kupokea kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tangu zamani wewe ni mwalimu, mfariji, na uko hapa ili ukapate kufanya kazi yako. Jitukuze Mungu, kwa sababu unajua jinsi ya kujitukuza. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Nazungumzia siku ya leo raising your attack level, ama kuinua kiwango cha mashambulizi yako. Amen. Raising your attack level. Kuna sababu ama kuna kusudi kwa nini sijasema our attack level. Sijataka ikue kama kitu ya kila mtu. Nimetaka iwe ni kitu yako binafsi, personal. Bwana asifiwe. Nimekusudia kusema your attack ndio uichukue ama uichukulie personally, uichukulie kwamba sio yetu kama kanisa. Hii kushambulia sio ya kikundi, hii kushambulia sio ya wanakwaya, hii kushambulia sio ya wazee, hii kushambulia sio ya wamama, hii kushambulia ni yako na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusudia iwe hivyo ndiposa kila mtu asije akalala akisema mwingine atamfanyia. Halo? Unanisikia wewe mwenye kupenda kutuma, unasema watu wakakuombee na hauendi. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayependa kusema sifiki lakini mkaniombee, siku ya leo tunataka kutiana changamoto ya kwamba tunapaswa tuinue kiwango cha mashambulizi kila mtu kibinafsi. Bwana asifiwe.
Na mimi nilipokuwa ninaketi waimbaji hapa wakituongoza, nilikuwa ninasikia sasa, ninasikia yani niko tayari mimi binafsi. Bwana asifiwe. Sio sisi, mimi kwa sababu sijui wewe na sijui wewe, lakini mimi nikiwa mwenyewe nikasikia niko tayari kwa mashambulizi yoyote. Jina la Bwana lipewe sifa. Vita huanza wakati mtu amezaliwa. Tumesoma kulikuwa na njoka ambayo ilingojea mama akizaa tu amkule yule mtoto. Kumaanisha yani hata kufika mahali tumefika ni Mungu. Bwana asifiwe. Kufika miaka 10, miaka 30 ile wewe uko nayo ni Mungu. Kwa sababu kulikuwa na njoka ilikuwa tayari kukumeza wakati tu ulitokea. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa sababu tuko hai. Hizi vita huendelea hata wakati unapozidi kukua, na zinafika kileleni wakati umeokoka. Haleluya. Ni vizuri kujua ya kwamba wakati mtu anasema Bwana Yesu niokoe, andika jina langu, huwa una register katika uwanja wa vita. Amen. So ukiokoka ama unapokiri kuokoka, si kusema sasa kama vile wengine wanaweza kupenda kusema ya kwamba Yesu alisema yote yamekwisha, basi kwa nini sisi tupigane? Tunaenda kuona ni kwa nini tunapaswa kupigana. Bwana asifiwe. Manake vita zinazidi kubadilika katika kiwango. Wazungu wanasema new levels, new devils. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kijana kuna vita unapigana. Ukiolewa kuna vita unapigana. Ukiolewa unaanza kupigana vita vya taraka. Bwana asifiwe. Na kukosa watoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiajiliwa kazi unaanza kupigana vita vinavyotaka kukuvuta, yani uvutwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukikuwa promoted kuna vita inataka uwe demoted. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukitajirika kuna vita, kuna mapepo yanataka urudi katika umasikini. Haleluya. So hauna sababu ya kukaa kana kwamba kuna hali ambayo utawahi fika ukose kutaka kupigana vita. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Biblia inasema kama vile tumeimba hapa katika kitabu cha Waefeso 10, Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10, 11. Ningeomba tuangalie hapo. Ephesians 6 verse 10 and 11. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Napenda Kizungu inasema finally brethren be strong in the Lord and in the power of his mighty. Yani finally brethren, Bwana asifiwe. Hatimaye wapendwa, sio mchungaji, sio bishop, sio mama fulani. Hatimaye wapendwa, tuwe hodari. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini tunaambiwa tuwe hodari? Hatuambiwi tuwe hodari ili tukaende katika sherehe ya kushika mtoto akizaliwa. Hatuambiwi tuwe hodari ili tukapate kushangilia watu wakijenga manyumba makubwa. Hatuambiwi tuwe hodari ili tuende katika birthday party. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaambiwa tuwe hodari kwa sababu ya kupigana vita zilizo mbele yetu. Amen. Kwa hivyo uko na sababu za kuwa hodari. Mungu akiwa mbinguni anaona ni kwa nini unapaswa kuwa hodari. Anaona ni kwa nini ninapaswa kuwa hodari. Kwa sababu vita sio vya watu wanyonge. Haleluya.
I am the right one to talk about war. Bwana asifiwe. Sababu ya dunia niko na clue na ninajua vile inafanywangwa. Bwana asifiwe. Wakati unasikia mtu anataka kutolewa uraia, aingie katika, awekwe roho ya kijeshi kidogo tu. Sikufichi, haikuangi rahisi. Hata mama yako angekupata ukifunzwa, angechukua wewe arudi na wewe nyumbani. Bwana asifiwe. Haikuangi rahisi. Na hao wa dunia wanajua ni kwa nini wanakupitisha pale, ili utakapotoka chenye utakutana nacho ni chako. Bwana asifiwe. Hawatakuwa na wewe, lakini at least kuna kitu walikufanyia. Amen. Mimi nilifika Kingajo saa 10 mchana na nikapokelewa mpaka saa 2 usiku. Nikaambiwa, nikaonyeshwa mahali pa kulala. Kitanda haina mattress. Tukauliza mattress iko wapi? Tukaambiwa utaletewa. Bwana asifiwe. Tukakaa hapo mpaka tukalala kwa hiyo chuma tukingojea mattress, na hakuna mtu alituambia tulale. Bwana asifiwe. Sasa ilipoanza hapo kwa kulalia chuma haikuisha vizuri. Bwana asifiwe. Lakini hatukuelewa, hatukuwa tunaelewa ni kwa nini hao watu wanakuwa na unyama wa aina hiyo. Sababu hata tulipolala pale kwa hiyo chuma, si ati tulilala mpaka asubuhi. Ilifika saa 6 wakakuja wakatuamsha. Umelala kwa chuma, umetoka kwenu Mandera, umetoka kwenu Mombasa, umelala kwa chuma, na ukifika saa 6 hata kama unataka kulala wanakuambia hukuja hapa kulala. Bwana asifiwe. Tukaamushwa na tukafanyiwa mambo mengi mpaka asubuhi, na ikawa mtindo. Hapo ndio unasikia mtu utoroka. Hapo ndio unasikia kama ulikuwa na wazimu umefichana unatokea. Hallelujah. Unajua unaweza kuwa ulikuwa na kawazimu na akajaionekana. Pale wana make sure katatoka kama ulikuwa na kenyewe. Otherwise hautatoboa. Jina la Bwana lipewe sifa. Naomba jeshi la Mungu lipate kujifunza 1 2 3 alafu tuendelee. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kanisa la Mungu tunaambiwa tuwe hodari. Amen. Mungu anajua ni kwa nini anasema tuwe hodari, ili tupigane vita. Amen. Ukiwa hodari uko tayari kwa vita. Kuna nyimbo watu uimba, unasikia uko tayari kupigana. Kwa hivyo nyimbo ni njia moja ya kucharge mtu, anaondoa uoga, anasikia sasa I'm ready. Bwana asifiwe. So ninashukuru Mungu sana kwa sababu hapa tumeingia katika hiyo level hata katika uimbaji. Bwana asifiwe. Na wapigia makofi wapendwa. Wameweza, wacha niseme wameweza kutuingiza katika level ambayo tukiachiliwa tunaweza pigana vita. Bwana asifiwe. So hakuna kitu kizuri kama kujua hakuna silaha itakayoundwa kinyume nami itafaulu. Ukijua hivyo ndugu, si utafanya maajabu. Bwana asifiwe. So hautaogopa mchawi, hautaogopa nani. Utakuwa tayari kufanya mambo na Mungu atapendezwa. Amen. Biblia imejaa maandishi ama verses ambazo zinatutia nguvu katika vita. Hallelujah. Ukisoma John 10:10, Biblia inasema shetani aji ila kwa, acha nisome nisije nikasema maneno yangu. John 10:10. Mwivi aji ila haibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana asifiwe. Hii inatuambia nini? Ya kwamba shetani alikuja kwanza Kisha Yesu akamfuata. Bwana asifiwe. Yesu alifuata ili aharibu mipango ya shetani. Kwa hivyo ni kusema wakati wowote Yesu akifunuliwa mahali, anaanzana na shetani hapo kwa hapo. Haleluya. Wakati wowote tunaita Yesu katika maisha yetu, katika hali zetu, anakuja na anajua kazi yake. Ya kwamba kazi yake ni kufanya nini? Ili tuwe na uzima. Tumeambiwa huyo wa kwanza alikuja akiwa anakusudia kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu naye anasema alikuja ili overturn upside down kile kilikusudiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu hakutuachia katika mikono ya shetani. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba hata maadui wakija kama gharika, Roho wa Bwana anainua kiwango. Haleluya. Hizi ni verses na kuambia tu, zingine utatafuta, lakini nimechagua kadhaa ambazo zitakusaidia ama zitatusaidia katika kujua ya kwamba hatuko peke yetu katika vita vyovyote vile tunavyokutana navyo. Yaani hata adui akija kama gharika, Roho wa Bwana anainua kiwango chetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba wakija kwa njia moja, kama vile tumeimba hapa, atawatenganisha ama atawatawanyisha kwa njia saba. Haleluya. Yaani haya ni baadhi ya maneno ya kukuequip ama kutu-equip you personally, ndiposa ukajua ya kwamba hakuna wakati wowote uko peke yako. Kuna backings za mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yaani uko na support kutoka mbinguni, ya kwamba wanaweza kuja wakiwa wengi tu, wanaweza kuja tu hata kwa nyumba yenu, wanaweza inuka tu wawe wengi, uwe ni wewe peke yako. Biblia inasema ngojea, be still and know that I am Lord. I know that I am the Lord. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukakae tu, tungoje tuone ya kwamba ni Mungu aliye katika upande wetu. Watakuja njia moja, watawanyika kwa njia ngapi? Saba. Wewe ni kuona tu utakuwa unaona. Haleluya. Hiyo pia tumeimba hapa Isaiah 54:17, hakuna silaha. Hiyo sitaongea manake tumesema kweli, na conversion inaleta possession. Tumeikiri na sasa najua inafanya kazi katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Hakuna silaha itakayoundwa kinyume chetu itakayofaulu. Yawe ni maneno ya walio hai, yawe ni maneno ya waliokufa, iwe ni uchawi ya kutoka wapi, Zanzibar na Pemba, Ukambani, Kitui, wapi, hayatafaulu kwa sababu wewe ni mteule wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukisoma Biblia, wasomi wanasema ya kwamba the word fear not ama usiongope imetumika mara 365. Usiongope. Hii si neno Mungu anaambia watu wakiwa wanalala. Bwana sifiwe. Mungu anakuambia hivyo ukiwa katika battlefield, ukiwa katika yani shetani ako pale, mambo yako pale vile yalivyo, yamepangwa yakapangika. Unasikia sauti inakuambia usiongope. Bwana asifiwe. Hata wakija kama gharika, Biblia inasema Roho wa Bwana anainua kiwango. Kwa hivyo kila siku, kila siku January mpaka Disemba, kuna neno kutoka mbinguni inatuambia tusiongope. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana Mungu anajua yale tunapitia. Mungu anajua mambo ni mengi ya kutaka kutuongopesha sisi kama jeshi la Bwana, kufanya tukunje mikono yetu na tusije tukatumika, maana humu duniani ni vita tu. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 8:31, neno la Bwana linasema if God is for us, ama Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Mungu akiwa upande wetu. Haya ni baadhi ya maneno ama verses ambazo zinaweza kutuandaa katika ku confront hali yoyote ile ambayo unaweza kutana nayo ukiwa peke yako ama mkiwa na mwenzako. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaambia mwenzako, kumbuka Mungu anasema mradi tu ako upande wetu, mradi tu hatujawacha Mungu, ni nani anaweza kuwa kinyume chetu? Jina la Bwana lipewe sifa. So ukijua hiyo, unajitia ama unajiweka katika harakati ambayo utaweza kusafiri vizuri katika hii safari ya imani bila kutaka kila wakati kukuwa mtu wa kutamani kuombewa ama kutamani tu uwe aushughuliki na hizi vita. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Na Mungu amekuokoa, na wokovu wa Mungu ni si wa nusu kwa mtu fulani. Ile salvation tunapata iko full. Jina la Bwana lipewe sifa. Japokuwa kuna viwango, kuna watu hawa Mungu amewapa neema fulani, lakini wewe na mimi, mradi unakiri Yesu, umeokoka na unaweza, na hili neno ni lako. Bwana asifiwe. You are not disqualified. Naomba tukasome the same Revelation 12 tena mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule njoka. Yule njoka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9. Yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, katupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkahao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana asifiwe. Hapo tunapata why should we fight? Kwa nini tupigane? Kwa nini tuinue vita? Point ya kwanza tunapata kwamba kunaye alikuja Shetani akiwa na ghadhabu kubwa, na ikasemekana ole wenu wale mkaao duniani, sababu amekuja akiwa na ghadhabu kubwa. Kwa hivyo tunapaswa tukae tukijua hivyo, yule ambaye amekuja ako na ghadhabu. So hatupatii nafasi ya kupumzika, hatupati nafasi ya kulala, sababu amekuja na anajua muda wake ni mchache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo amekuja akijua ako na short notice. Kwa hivyo anataka kuachieve mambo mengi kwa wakati mchache ule ako nao. So ikasemekana ole wao wakaao duniani. Hiyo ni sababu moja kwa nini tukae tayari kupigana. Kwa nini tukae tayari kupigana?
Sababu adui wetu amekuja na ghadhabu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka 11:21, nasoma. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Bwana asifiwe. Tutapigana kwa sababu lazima tuchukue kile ni chetu ambacho tulinyang'anywa, ambacho wazazi wetu walinyang'anywa na huyo mwenye nguvu. Sisi mpaka tu train, mpaka tupate kuwa tayari kuenda ku attack huyo mtu mwenye nguvu na kumpokonya kile ambacho tulipokonywa ama tulikuta watu wetu wamepokonywa. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuwe na nguvu kwa vyovyote. Manake huyo mwenye nguvu amejitwalia vitu na ako nazo. Kwa hivyo hatuendi kumuomba tafadhali, naomba nikushike. Nilikuwa nasikia askari wa Tanzania husema hivyo, tafadhali naomba nikushike. Sisi hatusemi hivyo, manake tunajua kushika mtu si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siwezi nikakuomba nikushike na kuambia utasemea mbele. Haleluya. Polisi wa Yesu. Bwana asifiwe. Unapoenda kwa adui, uendi kumwambia tafadhali nipatie kile ulipokonya wazazi wangu na kuomba nipatie, haupati ng'o. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na nguvu za kumshinda huyo mwenye nguvu. Watoto wetu wametwaliwa, wanapotea katika ulevi, katika mambo mbaya. Lazima tuwe na nguvu za kuwatoa kule. Sio rahisi hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hali inazidi kuwa mbaya. Pesa zetu zimetwaliwa, hatuna, zimeenda kwingine. Lazima tuwe na nguvu ya kuzitoa mahali ziko. Katika ulimwengu wa giza unasikia kuna watu huzika pesa za watu. Sijui kama zako zilizikwa. So ukijua zimezikwa, unaenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukijua nyota yako ilizikwa, ikazimwa, utaenda kufanya nini? Jina la Bwana lipewe sifa. So lazima ukasirike katika hali ambayo umejikuta ndani yake na uamue ya kwamba leo ni leo, ni mimi na hali hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukuwe tayari kupigana hizi vita ukiwa na ghadhabu nyingi kuliko yeye aliyeshuka huku duniani. Na ukijua maandiko vile anasema ya kwamba Mungu atakusaidia, sio wewe. Bwana asifiwe. Paulo akasema sio mimi niishie, bali ni Kristo ndani yangu. So unaweza kufanya mambo mengi hata ushangae ukipigana na huyu mwenye nguvu. Haleluya. Utapigana na Mungu atakusaidia. Na nimesema naongea na individual, sisemi collectively. Manake sitaki upotelee hapo katikati ukisema kiongozi ndiye atatupigania hii vita. Nataka ujiweke tayari wewe mwenyewe, na mimi ninajiweka tayari kwa vita personal. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tumshike huyo mwenye nguvu na tumpokonye, sababu tuko na nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu ya Ezra chapter 4 verse 1 to 4. Ezra 4 verse 1 to 4. Nitasoma. Basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia Biblia inasema nani? Adui. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi adui za Yuda na Benjamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu. Mstari wa pili unasema wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadon mfalme wa Ashuri, aliyetupandisha mpaka hapa. Mstari wa 4 wa 3 unasema, lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba, kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Mstari wa 4, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Bwana asifiwe. Sababu nyingine ya kupigana vita, ndiposa tuendelee kuwa strong. Bwana asifiwe. Tumeona wale wapendwa walikuwa wanafanya kazi nzuri wakimjengea Mungu, kajitokeza watu wengine pale wakataka kujiunga na wao, lakini kisirisiri hawakuwa na nia nzuri. Mungu atukuzwe kwa sababu viongozi hawa waliweza kuelewa ya kwamba tukiwakaribisha hawa, hawa sio marafiki wa Mungu bali ni maadui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uko na sababu ya kuipigana vita ili ukapate kuwaelewa maadui wako vizuri, sababu wengine watakuja kama marafiki, kama hawa tumesoma, watajifanya ni marafiki lakini kumbe sio marafiki. Unaona walipokatazwa, Zerubabeli aliposema hatuhusiani na nyinyi, wakaanza kuwasumbua, wakaanza kuwadhoofisha, wakaanza kuwapiga vita. Yaani ile sura yao kamili ikajidhihirisha. Bwana asifiwe. Hivi ni kusema kama wangekubali wajenge pamoja nao, wangepatwa na shida kubwa, manake labda kama nyumba kama hii tukikaribisha tuseme na wachawi wajifanye wanatusaidia kujenga, labda wamekuja wako na mauchawi zao, wanataka zifunikiwe huku, so watakuwa na nafasi nzuri sana ya kujifanya wanajenga, lakini kusudi lao ni kwamba huku ndani ama huku chini wafunikie vitu ambavyo labda kanisa bila kuelewa na bila kufahamu liendelee kudhoofika. Iwe kanisa aliwezi kuomba vizuri, kanisa liwe aliwezi kusimama vizuri kwa sababu ya vitu ambavyo waliruhusu maadui wakaja. Bwana asifiwe. Tunaona pale walikataliwa, wakaambiwa hatutaki, sisi wenyewe tunatosha. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisi wenyewe tutajengea Mungu wetu, na kile kidogo tuko nacho ndicho tutajenga nacho. Bwana asifiwe. Zile nguvu tuko nazo hizo kidogo hivyo ndizo tutatumia katika kumjengea Mungu wetu. Bwana asifiwe. Laiti watu wangalijua hivyo, hatungesumbuana na watu wa dunia tukiwaomba pesa ili kujengea Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana Mungu anafurahishwa na watu wake wakimjengea. Bwana asifiwe. The Bible says, let the weak say I am strong. Hallelujah. Ukiwa una udhaifu, kataa. Sema I am strong. Na usimame na uendelee. Jina la Bwana lipewe sifa. Sababu nyingine kwa nini tunapaswa kupigana hizi vita jamani? Tuko pamoja. Hallelujah. Tunaipata katika Wakorintho wa pili 10. Kwa nini tupigane hizi vita?
Zoea vita. Ambia mwenzako zoea vita. Hallelujah. Zoea kupigana vita. Kaanga tu unajievaluate, unajiuliza, unajua kuna maombi ya kuomba na kuna maombi ya vita. Hallelujah. Kaanga tu ukijiuliza ni siku gani niliomba ya vita? Ni siku gani kweli? Usiruhusu siku ipite bila kuomba maombi ya vita. Bwana asifiwe. Usiruhusu siku ipite bila kwenda tu kuchokoza. Jina la Bwana lipewe sifa. 2 Corinthians 10:3-6. Hapo nayo tunajifunza mambo mengine ya kwamba Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vya jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Jina la Bwana lipewe sifa. Silaha zetu tunaambiwa ni za kufanya nini? Kuangusha ngome. Kuna ngome nyingi sana ambazo lazima zianguke. Ukiangalia katika ulimwengu huu, vijana wamelewa na mambo ya mpira wa Europe na betting. Hata wengine hapa wanafanya betting. Wacha nikuambie, hizo ni ngome. So lazima zianguke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lazima tu engage hizo ngome zipate kuanguka. Maana utakuta kuna mtu labda saa 7 alikuwa tu ana watch mpira, ikaisha sijui iliisha saa ngapi, so hakuweza kufika kanisani. Sababu ni kwamba timu yake ilikuwa inacheza. Hizo ni ngome ambazo ni lazima tuziangushe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ngome nyingi tunapaswa tuziangushe tukijielewa. Kuna ngome nyingi tu. Huo ni mfano wa kwanza, lakini mifano ni nyingi. Kuna ngome za utamaduni na utamaduni za kwetu, mahali tumetoka. Kuna vile watu wanaona mambo. Kwa hivyo ukiwa katikati yao utakuwa comfortable, manake chenye wanasema labda wewe mwenyewe utaona hiki kiko kinyume na Mungu. Kwa hivyo lazima kianguke na ni wewe utatumika. Bwana asifiwe. So kuna kuangusha ngome, mawazo ambayo yaliwashinda watu. Wewe ukipata nguvu za Mungu na ukijielewa, unaweza kuangusha. Bwana asifiwe. Alafu wale watakuja nyuma yako wapitie mahali salama, sababu ulipigana hizo vita na wako salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuangushe ngome ili tukafike katika hali ya total surrender, yani kujiwachilia kwa Mungu. Tufike katika hali ambapo tunaweza kusema njia zako Bwana ndizo bora kuliko njia zangu. Bwana asifiwe. Huo ni moyo ambao umefika mwisho. Huo ni moyo ambao umechoka na kujing'ang'ania, umechoka na kukataa. Huo ni moyo ambao unamwambia Bwana, ongoza sasa, chukua usukani, niongoze katika mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hautafika hivyo tu, utakuwa umekutana na mambo, utakuwa umeng'ang'ana nayo, utakuwa umetumia akili zote za kidunia, lakini Mungu atakuonyesha ya kwamba sio hivyo, maana njia zangu sio njia zako. Bwana asifiwe. So stronghold zile ambazo zinasumbua watu, kama upande huu wa Mombasa kuna stronghold, kama upande huu wa Taveta kuna stronghold ambazo haziko common kule kwingine. Kwa hivyo you identify stronghold na uanze kusiangusha, na Bwana atatusaidia. Bwana asifiwe. Naenda kumalizia ya mwisho, sababu ya kupigana ni nyingi tu, lakini naomba tukaangalie katika kitabu cha Zaburi 144, Psalms 144 verse 1, alafu turuke verse 11 to 15. Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishayo mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Bwana asifiwe. Hiyo ni Daudi. Anasema Mungu ahimidiwe, atukuzwe. Sio kwa sababu amempa gari, sio kwa sababu amempa bibi, sio kwa sababu amempa watoto, lakini amemfanyia nini? Amefundisha mikono yake kupigana. Bwana asifiwe. Wacha turudie. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishayo mikono yangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Ni Mungu atatufundisha jinsi ya kupigana. Bwana asifiwe. Tunahitaji Mungu atufundishe jinsi ya kupigana. Mstari wa 11 anasema, uniponye, unitoe katika mikono ya wageni, vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo. Mstari wa 12, wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani, bidii zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishwa katika kupamba hekalu. Ngara zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Ng'ombe zetu na wachukue mizigo, kusiwe na kushambuliwa, wala kusiwe na kuhamishwa, wala malalamiko katika njia zetu. Mstari wa 15, heri watu wenye hali hii, heri watu wenye hali hiyo, heri watu wenye Bwana kuwa Mungu wao. Bwana asifiwe. Hapo tunaona baada ya Mungu kumfunza kupigana, amesema katika mstari wa 11, amesema uniponye, unitoe katika mkono wa wageni, vinywa vyao vyasema visivyofaa. Yaani ameona katika hali zake ambayo alikuwa ndani yake ya kwamba anahitaji Mungu amtoe katika watu ambao wanasema mambo yasiyofaa. Bwana asifiwe. Na watu ambao mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo. Ukisoma mahali pengine utaona hawa wanaitwa wageni ni watu ambao hawaamini Mungu wetu. Strange children. Ni watu ambao wanaamini vitu tofauti. So ni vizuri unajielewa ukiwa katika watu, unaweza kujikuta katika hao wageni. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliwagundua. Alafu ndio anasema katika hizo vita, anasema ngala zetu sijae. Kwa hivyo tutapigana vita mpaka ghala zetu sijae. Jina la Bwana lipewe sifa. Kondoo zetu wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Tutapigana. Yaani in short, tutakataa umaskini. Kuna sababu ya kupigana, tukatae nini? Umaskini. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema ile kabisa nilikuwa nataka ni hii, anasemea watoto wetu. Anasema wasichana wetu wawe namna gani? Mstari wa 12. Anasema Wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani. Bwana asifiwe. Yaani watoto wetu wa kiume wafae sisi tukiwa tumewapigania vita. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukiwapigania vita, bila shaka watafaa katika nyumba ya Bwana. Mabidi zetu, bidii zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishwa kwa kupamba hekalu. Bwana asifiwe. Bidii zetu hawatapamba kwingine, watakuwa wakipamba hekalu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu wamekuta wazazi ambao wamepigana vita vizuri, ambao wako tayari kuwasaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawatakuta tukiwa hatuna kitu ya kuwapatia, manake mikono yetu imefunzwa vita. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtoto mmoja kutoka familia ya utajiri akawa anasoma na watoto maskini, na kila wakati anasikia wanaongelelea kuhusu umaskini, wanafukuzwa, wakiulizwa wanasema kwetu ni umaskini, na huyu mtoto hajui umaskini ni nini. Akaenda akauliza babake, umaskini ni nini? Nasikia inatajwa sana na marafiki zangu. Baba akamwambia, haupaswi kujua umaskini ni nini, kwa sababu mimi nilipigana ili usiwahi jua umaskini. Bwana asifiwe. So una kazi kama mzazi, una kazi ya kile ulipitia kisije watoto wako wakapitia. Bwana asifiwe. Na hayo yote yatatokana na kusaidiwa na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hizi vita hautapigana hivi hivi tu, lazima uwe born again. Bwana asifiwe. Qualification number 1, tuwe tumeokoka. Bwana asifiwe. Tuwe tumefanya nini? Tumeokoka. Ukiwa umeokoka utaelewa vita vya kiroho, utaelewa huyu ni shetani, utaelewa hii ni pepo, utaelewa hii ni ya kupigana, utaelewa hii si ya kupigana, utaelewa mambo mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo utaelewa ukiwa tu umeokoka. Bwana asifiwe. Kama hujaokoka kuna mambo pia yatakusumbua, lakini tumeambiwa lazima tuwe tumeokoka. Hiyo itatuqualify kupigana vita. Bwana asifiwe. Sijasema uwe pastor ndio upigane vita. Amen. Sijasema uwe mzee wa kanisa ndio ujue vita. Biblia imesema brethren, wote wapendwa, vaeni silaha. Bwana asifiwe. Kila mtu. So tuwe tumeokoka, tuwe tumejazwa na neno, tusahau yaliyopita. Kuna watu sana wengi wanateseka kwa sababu ya yaliyopita. Yanakusumbua tu, hayakupatii nafasi ya kufurahia sasa. Yale yaliyopita jifunze kuyasahau, yasije yakakukwamisha katika kuendelea. Bwana asifiwe. So jifunze kusahau yaliyopita, omba bila kukoma, and kaa maisha ya sacrifice. Ishi ukiwa umejitoa muhanga. Bwana asifiwe. Tusimame. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hilo ni neno la Bwana, na mimi ni chombo tu kutumika kunena. Bwana asifiwe. Nataka kuamini ya kwamba Mungu aliye mwema na aliyetumana na ikafika ikakupata na ikanipata. Nataka tuinue mikono yetu tukamshukuru, kwa sababu hakuna chengine tunaweza kumwambia. Yetu ni kumshukuru tu. Alituona tunafaa kuwa jeshi lake, alikuona unatosha na ndio akakuokoa kutoka kwenu. Ni wengi tu hawajaokoka, ni wengi tu neema hii haijawafikia. Kwa hivyo usimshangaze Mungu ya kwamba baada ya kukuona na kukuokoa unakaa kana kwamba uelewi ya kwamba kuna neema ambayo ilikufikia. Umwambie Bwana, naomba tu tukatubu, kwa sababu mara nyingi tumezoea, tumeachilia, Tumekosa kuwa watu ambao wanajielewa. Tumekosa kupigana vita. Tumekosa, yani tumetosheleka katika hali tulio, na mambo yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kudhoofika katika nchi yetu. Tunaona vile mambo yanaenda katika nyumba zetu, tunaona vile mambo yanaenda katika uchumi wetu, tunaona vile watu wamemismanage uchumi wetu, na ni sisi tu tunahangaika. Kwa hivyo naomba tu tukakasirike kidogo, tuinue mikono yetu, tumwambie Bwana never again. Tumwambie Yesu tumesikia, na naomba Bwana akatusaidie ya kwamba never again mambo yatakuwa yakiharibika na tunakaa kana kwamba ni sawa tu. Haleluya. Bwana aliye mwema na mwaminifu, anasikia, anataka uongee. Usinyamaze, kwa sababu Bwana hawezi kusema na wewe alafu ukose kumjibu. Chukua hatua katika kuomba, chukua hatua katika kumwambia Bwana vile tu Roho wa Bwana atakuangiza, sababu ni mwanzo wa mambo makubwa. Mungu anataka sisi tukabadilishe hali. Mungu anataka kusimama na sisi iwapo tutachukua nafasi yetu. Anataka kutusaidia ili tukajivunie mambo mazuri ambayo yanaenda kuachiliwa. Kuna vizuizi nyingi tu ambazo ziko katika anga zinazuia baraka zetu wapendwa. Ni mpaka tuchoke na tupigane vita ili Bwana akapate kutusaidia. Tunamuona Danieli alipigana kwa siku 21 mpaka akapokea kile ambacho alikusudia kupata. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya neno lako hili. Unatuona, unatuelewa, unatujua zaidi. Hatuna mengi ya kusema isipokuwa kusema asante Bwana wa mabwana. Tunatubu kwa wakati wote ambao tumejiachilia na tukaachilia hali zetu zikapata kuendelea kusorotika. Tumeachilia nchi yetu ikaenda kutoka mahali pabaya mpaka ikaingia mahali pabaya zaidi, na sisi tuko hapa Bwana, ni wakati wetu tukasimame katika pengo, tukapate kurejesha chochote ambacho yule mwovu shetani alitwaa. Tunaenda kukirejesha, maana tumepokea mafunzo haya ili kusudi Bwana akatusaidie. Jehova, tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako. Tunainua jina lako, tunabariki jina lako. Sande kwa maana mfalme umejinyakulia jeshi lako, umejinyakulia, umejitwalia jeshi lako la wake na waume ambao hawatachoka bali watazidi na kudai haki yao, haki ya watoto wao, haki ya nchi yetu, haki ya nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu unatusaidia katika vita hivi, maana vita sio vyetu, vita ni vyako Bwana. Utukuzwe Mungu, pokea sifa. Asante kwa matendo yako makuu, matendo ya ajabu yale unatenda katika maisha yetu kuanzia sasa hadi milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Bwana, unasema neno lako halitakurudia bure, litatimiza kusudi lako kama vile ulikusudia. Sante Bwana wa majeshi, ni kwa sababu neno lako limekuja ili tukapate kulitumia. Sante kwa sababu Bwana umejitwalia jeshi kubwa ya wake na waume, watu ambao hawatachoka kudai kutoka kwako. Wataendelea katika maombi na maombezi wakidai kilicho ni chao. Ni kwa sababu unasema hautatulia mpaka uone Yerusalemu imebarikiwa. Bwana, na sisi tupe kujawa na yale mawazo ya kwamba tusitulie mpaka tuone Yerusalemu imebarikiwa. Tusitulie mpaka tuone neno lako limetimia katika maisha yetu. Tusitulie mpaka tuone neno lako limetimia katika kanisa lako. Tusitulie mpaka tuone neno lako limetimia katika ulimwengu wote. Sante kwa yeyote ambaye alikuwa amejiona duni, yeyote alikuwa anaona atoshi kupigana vita. Bwana wa majeshi, tuko tayari kuondoka, kila mmoja akiwa ametiwa nguvu na wewe, ili kuendelea katika hizi vita, katika soko mahali tunaishi, katika mahali popote, katika maofisi mahali tunafanya, popote pale tutakuwa Bwana, wacha tukawe wawakilishi wa ufalme wako. Tusaidie Bwana, katika jina la Yesu Tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu awabariki.